Jitayarishe kwa neno yoyo ambayo inakuja kwako leo hii. Vitu za madhabahu, vitu zangu, ndugu zangu na dada zangu. Kitu ambacho uliua mwenyewe ndio kilifanya ukaache Mungu. Hicho kitu ulitenda kimekutoa karibu na Mungu kikakupeleka mbali. Ukitaka kuongea lazima unagalamika. Ukitaka kuongea na Mungu lazima ugalamike, sababu something is wrong. Kila ujumbe ukitoka, mimi sisomangi Biblia. Mimi nasomanga hapa. Nafuatana na yule amesoma somo la kwanza. Na kutoka hapo sina haja na Biblia. Nakuletea ujumbe, barua imeandikwa. Ukitaka kujua, fuatilia sana maumbile yako na uangalie maisha yako. Kama tunaendanisha pamoja, uko kwa security. Kama hatuko pamoja, shida inakukula. Usikubali tumbo yako basi ikaoze sababu ya magonjwa Mungu ametamka. Kasema magonjwa ya matumbo. Intestines zimeoza na zimeanza kuanguka chini. Nataka twende kwa maombi. Tumwambie Bwana kama inawezekana tusamehe. Na kama kuna kazi Mungu alikupatia lakini uliichukua ni kama si kazi, kuna kitu Mungu alikutendea lakini mwenyewe ulisahau ukasema siwezi shukuru kwa ule mchungaji, nashukuru kwingine. Ona wale waliacha kazi, safari itakuwa aje? Mpaka wakuje waseme tumechoka, na ndio sababu tumerudi. Itabaki nikihubiri mimi, lakini nahurumia maisha ya mtu hapa. Joram alipata kazi ya kwanza na akaua ndugu zake wote, wakalia sababu ni president. Unakuja unachinjwa ukisikia wa kwanza, wa pili, wa tatu, kamaliza. Jihurumia kwa roho yako. Uliza Mungu, ni nini niliua? Kuna kitu nasikia kwa moyo, mtu aliua. Kuna kitu mtu aliua. Na leo Bwana ameandika barua. Barua hii isikuwe kwa mikono yako. Mwambie Bwana, hata mimi naiongopa, wache ibaki kwa hii madhabahu. For the whole of the week Mungu atakutendea. Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Karibu Roho, karibu Roho wa Bwana mahali hapa, katuongoze. Zungumza mahali hapa sasa, kaokoe mtu, katie mtu nguvu. Sante mwana wa Mungu, maana wewe ni mwaminifu siku zote. Kwa wale ambao watakuamini Bwana, wataona njia zao, wataona kesho yao, utawashughulikia Jehova. Sasa Bwana, utakapokuwa ukituongelesha hapa, basi Bwana, fungua mioyo yetu ndio tukapate kusikia kutoka kwako. Kwa jina lako tuomba tukiamini, amen. Kama vile huwa tunaendelea, ni kusoma tu mahali pale tulisomewa somo la kwanza, lakini kabla tusome, nataka nikaribishe kila mtu katika ibada hii. Mahali hapa tuko Nairobi, Mountain of Disciples Ministry, na tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa kule mnatupata ukiwa hinji sambali hapa Kenya, basi tuandamane pamoja na mkategemee kupona, maana Yesu ako hapa na hata hako hapo ulipo. Kule mwisho nitakuombea Na utapokea baraka zake Bwana na uponyaji na ukombozi. Twende pamoja. Ujumbe wetu umetoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Second Chronicle 21 verse 4 mpaka 20. Na maandiko inasema, ama ujumbe wetu unasema kwamba hatari ya kumwacha Mungu. Hatari ya kumwacha Mungu. Amen. Weka hiyo kwa akili yako, itakusaidia mwisho wa ibada. Hatari ya kumwacha Mungu. Nataka kusoma kwa haraka sana na ndio tukaingie tusikie Mungu anaongea aje, sababu nasikia kuna kitu leo Mungu anatendea watu. Maandiko katika kitabu ya Second Chronicle 21 verse 4, maandiko inasema, basi Yeroboamu alipoinuliwa juu ya ufalme wa babaye na kujitia nguvu, akawaua nduguze wote kwa upanga na baadhi ya wakuu wa Israeli pia. Yoramu alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala, akatawala miaka 8 huko Yerusalemu. Akaiendea njia ya wafalme wa Israeli kama walivyo nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa amemwoa mbidi Ahabu. Akafanya maovu machoni pa Bwana, walakini Bwana hakupenda kuiharibu nyumba ya Daudi kwa sababu ya agano alilolifanya na Daudi, na kama alivyomwahidi kuwa atampa taa yeye na wazao wake siku zote. Zamani zake Edomu wakaasi chini ya mkono wa Yuda, wakajifanyia mfalme. Ndipo wakavuka Yoramu na maakida wake na mangali yake yote pamoja naye. Akaondoka usiku akawapiga Waedomu waliomzunguka yeye na hao maakida wa magari. Hivyo Edomu wakaasi chini ya mkono wa Yuda. Hata leo wakaasi na Libina zamani hizo chini ya mkono wake, kwa sababu alikuwa amewaacha Bwana Mungu wa baba zake. Mstari wa 11. Tena ndiye aliyefanya mahali pa juu milimani pa Yuda na kuwaendesha katika usherati wenyeji wa Yerusalemu na kuwakosesha Yuda. Likamjia andiko kutoka kwa Elija nabii kusema, Bwana Mungu wa Daudi. Nataka nirudie mstari wa 12. Likamjia andiko kutoka kwa Elija nabii kusema, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, kwa sababu hukuziendea njia za Yehoshafati baba yako, wala njia za Asa mfalme wa Yuda, lakini umeiendea njia ya wafalme wa Israeli, ukawaendesha katika usherati Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, kama walivyofanya nyumba ya Ahabu. Tena umewaua ndugu zako wa nyumba ya baba yako waliokuwa wema kuliko wewe. Tazama, Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako na wake zako na mali yako yote, nao utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo yatapotokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku. Bwana akawaamsha roho wa Filisti na Waarabu waliowaelekea Wakushi juu ya Yoramu. Nao wakakwea juu ya nchi ya Yuda, wakaipenya wakaichukua mali yote iliyoonekana nyumbani mwa mfalme na mwanawe pia na wakeze, asisasiwe mwana hata mmoja ila Asia aliyekuwa mdogo miongoni mwa wanawe. Mstari wa 18. Na baada ya hayo yote Bwana akampiga matumbo kwa ugonjwa usioponyeka. Ikawa baada ya siku ikiisha miaka miwili, matumbo yake yakatokea Kwa sababu ya ugonjwa wake akafa akiugua vibaya, wala watu wake hawakumfukizia mafukizo kama ya baba zake. Mstari wa mwisho, alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala. Katawala huko Yerusalemu miaka 8, kafariki bila kutamaniwa. Wakamzika mjini mwa Daudi, ila si katika makaburi ya wafalme. Amen. Hatari ya kumwacha Mungu. Nataka tukaongee sana mahali hapa, sababu kuna kitu nataka na itaingia kwa moyo wa mtu, sababu ni siku ambazo watu wameacha Mungu na hawataki kusikia mambo ya Mungu na hawataki kuabudu. Lakini hapa naona hatari kubwa kwa watu ambao ni wa Mungu. Walikuwa kanisani, wengine walikuwa na bidii sana, lakini kazi zao Mungu anazihesabu kuwa ni bure. Ni kwa sababu kuna wakati wamefika mahali na wakachoka, wakaacha Mungu. Maandiko inasema mtu mmoja alikuwa akiitwa Yoramu. Yoramu na familia ya kwao, maana baba yake alikuwa mfalme Yehoshafati. Yehoshafati akawa na watoto vijana wengi pamoja na Yoramu, maana ndiye alikuwa mtoto mkubwa katika hiyo familia, babake akiwa mfalme, akiwa kibaki, akiwa mfalme. Na mwanzo naona familia hii ilikuwa inatatizika kabla baba yake apate ufalme. Pengine walikuwa wakiomba wakisema kupatikane mtu mmoja kwetu anaweza akatusaidia. Baba yao akachomoka akawa president. Na baba yao akakaa vizuri sana na Mungu, maana alikuwa ametoka katika maeneo ya Daudi, na Mungu alikuwa amemwambia Daudi, hakuna siku nitazima taa kwako sababu ya matendo mema ambayo umetenda. Hakuna siku nitaleta mateso kwa nyumba yako. Lakini baada ya Daudi kuondoka, kukapatikana watu wengine wa kuchoka na watu wa kuacha kazi ya Mungu, na watu hawakutaka kuandamana na Mungu. Yehoshafati alipomaliza hatamu yake ya uongozi, kijana wake wa kwanza alichukulia ushukani kama president. Na Biblia inasema ya kwamba na wakati alipata hiyo kazi, the best thing, maana alikuwa ameoa kwa mfalme mwingine, alikuwa akiitwa King Ahab. King Ahab ni mtu alikuwa anatumika na anaomba miungu ambao si ya kawaida. Miungu ilikuwa inajiita mbali. Sasa kijana huyo akatoka akaenda akaoa mahali kuna miungu mingeni, na sarakasi za kuoleka na kuoa zinafanyikanga katika familia. Leteni mbuzi tatu tuchinje damu hapa tuone. Unasikia mbuzi inatoa sauti. Nilipokuwa kwa msichana wangu nikamuuliza, umesikia kuna mbuzi inalia mahali sababu ya wewe? Sasa safari hii yote kuna kitu kimetoa uhai kabla wewe utoe uhai. Kijana wangu akakuja akaniambia, hata walifunga ng'ombe, kafunga miguu, wakakata. Halafu ilikuwa inalia tu. Kuna kitu kinakutangulia kwa maisha. Kuna mtu alikutangulia katika maisha. Yesu Kristo akawekwa katika msalaba. Maandiko inasema na akalia sababu ya maisha ya mtu. Lakini huyu mtu alilia sababu ya kuokoa maisha ya mtu. Lakini baada ya mtu huyo kulia na kuteswa sababu ya wewe, unakuja unasema mimi sitaki mambo ya huyo pastor, sitaki mambo ya hiyo kanisa. Lakini kuna mtu analala hapa kwa sababu ya wewe. Msaidie huyu. Wakati pastor anaomba, anaombanga na akisema, Anachukua vikundi. Mungu saidia hawa mama, saidia hawa wanalika, saidia wazee. Wakati nakuja na karatasi yangu nimeandika kama ni wamama naweka tick, kule inawekwa hapa. Lakini at the end of that game wamama wanaasi. They don't want to come the church. Men, they don't want to come the church. Youths, they don't want to come the church. They don't want to do any work. Yoramu akapewa kazi ya kwanza, na alipokalia kiti cha ufalme, kitu ya kwanza, maana alikuwa ametoka kuoa kwa mtu ambaye alikuwa anaabudu mizimu. Angalia sana kule unaoa na kule unaoleka kuko namna gani. Na kama umechanganyikiwa, kuja kwa madhabahu, ambia mchungaji wako, naenda kule sielewi, lakini naomba nikitoka kwako niende vizuri na nirudi vizuri. Kule nitakuwa nikienda miaka 10, kisha ingine nikuje kuona nikiwa mzima. Utasikia mchungaji akikwambia ukasome kitabu fulani, nasema kwamba Bwana atakubariki ukitoka na ukirudi. Neno hiyo moja itasaidia maisha yako. Lakini wale ambao wanachomoka na wanaenda, shida inaenda kuwapata. Utasikia mtu amedungwa kisu sababu familia hakuiweka katika mikono ya Mungu. Biblia inasema Yoramu akawa rais mkubwa, lakini jambo moja, hakuona Mungu kana kwamba alisaidia familia yao, hakuona Mungu amemsaidia, amemweka mahali ambao ni kiwango kingine cha juu. Kazi ambayo alipewa akaidharau na akaifanya vibaya, na maandiko inasema ya kwamba akaenda kama wafalme wale wengine, hakuandamana na Mungu ama akafanya kama vile babake aliweza kufanya. Kazi hiyo alipewa ya urais. Alipokaa kwanza, mara ya kwanza alifikiria kuua ndugu zake wote kwa upanga. Nikiwa president nitashangilia sana na nitafurahia sana nikiona my brother, my blood brother akija kwa ofisi ya president, anielezee hakuna chakula, anielezee wanataka nini, lakini si nichukue upanga nikamuue. Nitatamani sana kuona my sister, my blood sister akikuja aniambie, rais wa jamhuri yetu ya Kenya, kuko na shida kule nyumbani. Na mimi nikasema nikiwa rais sitaenda na security mingi, nitatafuta kangali kadogo, watu watanipata nyumbani. Na makamu wa rais atabaki amekalia pale, na huo wakati kutakuwa na shida. Joram akachukua upanga na akaua ndugu zake wote, na kusikuwe na mtu mmoja anaweza akaona ni nini inaendelea. Maana watu hao, vijana hao, brother wake walikuwa wanajua baba yake alikuwa mtu anamtafuta Mungu, na kwamba brother wao mkubwa ambaye sasa ameingia, kama vile baba aliyekuwa akifanya kazi, huyu atafanya namna hii. Uongozi umekuwa kwa baba, umekuja kwa kijana, lakini kijana akamaliza kila kitu. Uchungu katika familia. Lakini akatembea akienda kwa King Ahabu, mahali alikuwa ameoa, na msichana huyu ambaye ametoka kwa King Ahabu, basi ako na roho hizo zinamfuata, maana wao ni watu wa kuua watumishi wa Mungu. Sema amen. Hakutaka kumwambia siwachane na ndugu yako usiende kumuusa, siwachane na dada yako usiende kumuusa. Msichana huyu damu ikimwagika alikuwa anafurahia, sababu kwao wamelelewa namna hiyo. Leo hii sasa tunaongea, kuna mtu amepewa kitu na Mungu kimemsaidia miaka mingi, lakini the first time kupokea kile Mungu alikupatia, wewe mwenyewe ulianza kuua vitu fulani katika maisha yako na katika familia yako.
Kuna mambo ulianza kuua pole pole, lakini wewe mwenyewe hukuelewa kwamba kuna kitu unaua. Umekuwa katika kanisa lakini unaua huduma pole pole sababu ya kazi ambayo ulipewa na Mungu. Man is power. Job is power, security. Lakini wakati ulipewa hiyo, kuna vitu ulianza kuua katika madhabahu. Kuna vitu uliua sana, na ndio naona shida imekuja, na Mungu akaambia Yoramu, Yoramu nakwambia umekosa. Maana maandiko inasema ya kwamba kijana huyu alipotenda hiyo tendo, Mungu aliongea na hakuongea na yeye, lakini aliongea na mtumishi wake Elijah, na akamwambia, sikia nikwambie Elijah mtumishi wangu. Wakati Mungu anaongea na mtumishi wake, wakati mwingine anaweza kuongea akiwa amekasirika. Utapata wakati mwingine nimekasirika, naongea nisema hawa wako kazini, wamefanya nini? Wakati mwingine utapata tunacheka sana na wewe, lakini kama kuna ujumbe umekuja, kuna kazi ulipewa, lakini wewe mwenyewe kuna huduma unaendelea na kuua, utakuwa mtu ambaye ameuswa kwingine. Joram akaandikiwa barua, hakukuwa na simu za kumuongelesha akiwa mahali yako, maana ni president. Maandiko inasema akamwandikia barua. Elijah alikuwa msomi, alikuwa amesoma. Sasa anaweza akamwandikia barua akamwambia, kwa sababu kumepewa kazi na kitu ya kwanza umeua watu wa kwenu na wale wako karibu na wewe, na tena wenye umeua ni wazuri kukuliko. Mungu amesema hivi. Sikia nikwambie, hatari ya kumwacha Mungu. Joram alikuwa mtu ambaye Mungu amsaidie, lakini yeye mwenyewe akamwacha Mungu na akaanza mambo mengine ya kuabudu miungu mingine. And the Bible says Eliya akaandika barua akamwandikia, na ninaona Elijah akitetemeka sana, maana kuna kitu inatendeka kwa Yoram. Sababu amepewa kazi, ameua, na Mungu amemwambia basi wewe Elijah sasa andika barua, andikia huyu mtu barua, sitaki kumuona katika uso wangu. I don't want to see that man. Akaandika barua na akamwambia, sikia Joram, mambo yale ulitenda na yale unatendanga, unatenda ukiona ni wewe unatenda peke yako, lakini kuna mtu juu mbinguni anaangalia kwa madhabahu. Hata utoke hapa ujifiche na uende wapi, kuna mtu anaandamana na wewe, na wakati atakosa kuandamana na wewe atakuangusha chini ukienda kwa makaburi. But when you are alive, kuna mtu anafuatana na maisha yako. Sema amen. Ni wangapi tuko pamoja? Onyesha kwa mkono. Kwani hapa kuna Joram, Joram, Joram wa kuua. Maandiko inasema ya kwamba Elijah naye akaandika barua akamwambia Mungu amesema hivi, watoto wako na mke wako na kila kitu ambacho uko nacho kitachukuliwa, sababu uliua watu wale na ukafuata miungu mingine na hukutaka kumheshimu Mungu. Sasa Yoram, ufalme wako umekwisha. Namba 2, akaambiwa ya kwamba atapatwa na ugonjwa ambao hautapona, na ni Mungu ameongea. Sema amen. Ugonjwa ambao itakuja kwake hatapona, Mungu ameongea. Ni kumaanisha hata aende aombewe na pasta Mungani hawezi akapona. Kuna watu hapa pengine Mungu amewakasirikia na hawatapona until wamalizike na maisha yao. Watu hao wakipata nafasi na kabla na wakati na masaa, watafute nafasi ya kwenda kwa mlima, watafute nafasi ya kuwa kwa fasting, wapate nafasi na Mungu ya kuongea. Sababu ujumbe ukikuja na kasikia Mungu akisema kuna watu hapa mimi mwenyewe nimekasirika. Akamwambia ugonjwa ule ambao atapata atapona.
Na ugonjwa huu akaelezewa ni ugonjwa wa matumbo kuoza. Mtu akipatwa na ukimwi, maana alipewa kazi na hii kazi akaitumia vile anataka, akaingia katika mambo ya anasa. Wakati tunaabudu yeye ako kule, ndiye anajua wanawake wazuri na wanaume wazuri. Ugonjwa ukikuja, nasema hautapona, utaondoka wewe mwenyewe. Mungu akasema hata tukuombee utaondoka. Kuna mtu ameua vitu kwa Mungu, kuna mtu ameua vitu kama Joram. Wakati naongea nasikia kwa roho yangu, roho za watu zinahukumika. Kuna vitu uliua na siwezi nikajua ni nini. Lakini watu hao wakati watakuja na wamwambie Bwana ni mimi mmoja. We don't want to know ni nini uliua. Ni unduma, ni mtu uliua, ni mimba ulitoa, ama kulienda namna gani? Lakini kuna vitu umeua. Mungu akasema, Elijah wa leo, andikia Yola barua, mwambie kuna vitu ameua, na hizo vitu mimi nasema zile zimebaki kwake, sasa nitachukua ambaki hana na nilete ugonjwa ambao hautapona kwa maisha yake. Sema amen. Naongelesha mtu ako hapa na mtu ako mbali ananipata. Maana wakati mwingine niliongea na mtu akanifuatilia kwa Facebook. Akakuja mpaka hapa, nikamkuta pale akiwa juu direction ya hapa, amefungwa hapa, mgongo inauma na hiyo vitu za hospitali. Akakuja akaniletea 300, kaniambia I saw you somewhere Facebook, unahubiri ulikuwa unasema hivi na hivi, namba yako ndio hii. Wale wanafanya hizo kazi za kutuma hizi vitu, Mungu awabariki, sababu hizo zilikomboa mtu. Akaja hapa amefungwa hivi na hawezi akabeba maji na mgongo imeachana. Nikamhurumia, nikamwambia kuanzia leo, sikia nikwambie kitu, sikia kitu nikikwambia, fuatilia sana. Nikamwambia kuanzia leo nimekutoa Misri na hautakuwa kwa hiyo shinda tena. Baada ya siku 3 alienda hospitali akatolewa hii kamba, na tunakutana na hii, ndiye ananipatia laini zangu zote za Airtel na ananipatia tumbuli. Kama imeharibika anakuja na aniwekee ingine. Amen. Amekuwa mtu wa karibu. Kaniambia nilipona hata nabeba mitungi, mgongo ilirudiana na hajui vile ilirudiana. Akakuja akasema kweli wewe mtumishi wa Mungu. Lakini watu wa kudharau akina Joram wamejaa katika kanisa. Nauliza, magonjwa ambao Mungu anaamulisha leo, utakubali kwenda nayo ama utakuwa mtu wa kumwambia Bwana, hata kama kuna vitu nimeua, basi naomba msamaha, fungua ukurasa mpya wa maisha yangu. Akaambiwa matumbo itaanguka tu chini, itaoza na ianguke. Ugonjwa ukaanza. Magonjwa mengine yanaanzanga ndani, inakula vitu za ndani, alafu inaanza kutokelezea huko, unaanza kuona zikitokelezea. Na kwa sababu ya aibu unatoka kulazwa hospitali ya mbali, unaweka pasta wako kwa blacklist, na siku moja sikuje kuona ni nini na kumaliza. Nakaa hapa nauliza, kwani so and so alienda wapi? Si alikuwa anakuja kanisani mapema? Msichana huyu akaniita sana, akaniambia ukuje nikwambie na nikuachie akaunti ya mtoto wako, sababu mimi naondoka. Alikuwa na ugonjwa si wa kupona. Sema amen. Wakati naongea nasikia machozi, sababu kuna watu Mungu amesema kwamba amekasirika na kuna kazi amepea watu na wameachana nayo, Na kwa sababu kuna vitu wameua za kwanza, barua already imeandikwa, utakuja kuona. Na nikauliza Mungu, hakuna tena kusamea, itategemea na mtu mwenyewe. Joram, maandiko inasema na ugonjwa ukaingia kwake sawa na vile Mungu alisema, matumbo yake ikaoza, na kwa sababu ya kuoza ikawa kuna kitu kinaweza kushikilia kwa tumbo, ikatoka sawa na neno la Mungu, ikaanguka chini, na maandiko inasema na akapa kwa uchungu sana. Na Biblia inasema hakuna mtu alimtaka, sababu Mungu alikuwa amemkataa. Sema amen. Leo hii kama kuna kazi Mungu amekupatia na ingine umeua au kufanya kazi ya Mungu, basi ujue vita zimeanza. Nikawa nikiuliza na watu hapa, wakaniambia nataka kuwa na meeting, nikamwambia sitaki meeting. Jana nilikuwa na kisilani kutoka Friday, tunataka kuwa na meeting na wewe, nikamwambia sitaki meeting ise mkae kule, sababu meeting sitaki, sitaki meeting. Nitakaa hapa kwa madhabahu kwanza, wakati unaona kuna hiyo kuna shinda. Amen. Sitaki meeting. Kama kuna mtu anakuwa na hasira ni kama mimi, muniombee sana, sababu tunataka uwanja mkubwa, tunataka nyumba hii ilipwe, na tuko na watu wakubwa, lakini tarehe 8 tutakuja kujua hawa watu. Wacha tarehe 8, siku hizi ni Mungu anafanya kazi hapa kutoka Monday, this night, Monday, Tuesday, na ikifika Sunday kama leo ndio nitakuja kuhubiri hapa, na tutakuwa na members wa kanisa hapa. Wataanza kutokelezea, wataingia kwa hii mlango, nitawajua. Na yule atakuja atakuwa anaingia kwa jina hapa, nitamuombea mimi mwenyewe. Ukitoka kazini au kwa usiku, usikose kuja katika ibada, huku kutakuwa moto. Ukipata mtu ako na shida, mlete. Mtu mmoja aliongea kaniambia, ukiniombea leo nipate kazi, nitakupatia, nitakununulia suti. Ni kweli mama? Aninunulia mke wako suti, na nikupatie ng'ombe moja upeleke kwa bibi yako. Ni mtu hana kazi. Nikamwambia ngojea, hizo vitu nitachukua. Amen. Kazi yangu ni kuhitaji, nikuja hapa na kuambia hitaji yako ni gani, naitisha. Amen. Nataka ng'ombe, nataka suti na mke wangu pia, sina panana. Mwingine akaniambia ukiniombea nianze kuona, macho yangu haioni, nitakupatia ng'ombe. Kuna watu wamenipromise nitachukua hiyo, nitachukua, na watakuja hapa siku moja kama hao waseme mimi, kama hao wengine wamekuwa na ushuhuda, hata hao watakuwa na ushuhuda. Amen. Sasa si tushikiliane kwa maombi. Ukipata mchungaji wako ameingia katika maombi, si utembee na yeye hiyo wiki, utaona vile mambo itakuwa sawa. Mimi sitaenda kazini sababu ya mtu hapa hivi, na sitakuja kwako nikwambie niwekee chakula. Nitakaa hapa. Kuna watu wataniletea maji the whole of the week, then I will bless them. Amen. Tuta communicate ukitaka. Joram aliambiwa, sababu umepewa kazi na umedharau Mungu, barua ndio hiyo iko kwa mikono yako, na nimeandika, umeandikiwa na Mungu. Ugonjwa ndio huo na utapona, ugonjwa mbaya. Amen. Lakini kabla tuende sana, nataka uchukue mawazo yako na uulize Mungu, ni nini ulinipea mimi na nikakosa kutumika? Na ukipata kuna kitu kama hiyo, kuwa mtu wa kwanza kuomba msamaha kwa Bwana. Ndio mambo mengine Mungu akianza kufanya isifanyike kwako. Amen. Kuna vijana wale tulipea kazi hapa, tuliwapea lakini wakakuwa confused.
Hawajui wanafanyia kazi wapi. Hapa kuna mtu akiamka anajua kampuni yangu ni fulani, anaamuka anaenda. Kanisa yangu mtu naye anasahau. Unaenda mahali kwingine, madhabahu hiyo inakuchukua na kile kitu ulikuwa nacho kinaenda. Amen. Nasema usikumbali kile akuje. Kitu ya kwanza, bibi yako na watoto wako na kila kitu uko nacho kitachukuliwa, utabaki hauna kitu ya kukutetea. Amen. Baadaye tuweke ugonjwa katika tumbo yako, itakuwa mbaya. Alafu akakaa hivi Joram akaona matumbo imeanguka chini na imeoza, na hapo akawa in a very great pain. Kuna mambo ambayo inaweza kuwa inafuatana na wewe na mambo mengine uliua. Umeua unduma, umeua hata pasta wako. Wewe ndiye mtu wa kwanza kuua pasta wako na anakutetea. Lakini Mungu anakuja tena na mafuta. Mariamu Magdalena alikuwa na mafuta kwenda kwa kaburi. Anaweka tena. Anaweka maji. Naanza kupata nguvu tena. Watakimbizana na wewe na hao watakuweza. Na kama kuna mtu aliweka hiyo roho, usiwahi fanikiwa Nairobi. Maana manje ndio wana communicate. Ukitoka nyumbani wamekaa chini, unaenda Nairobi mahali fulani, wanakaa chini, wanaelezea, wanakuwa na communication. Ukiingia kwa nyumba ile unaenda kuhamia tu hivi, washaingia. Hata wao ndio watapanga kitanda. Watakuonyesha kitanda weka pale, ngazi weka hapa, watapanga. Na hapa unauliza mbona hii nafasi hapa? Sijui kama kuna mtu alipanga nyumba yake vizuri. Alafu unasema mbona hii nafasi imebaki kubwa, tutaweka nini hapa? Wanakuambia hapa ndio tutakuwa tunakunyongea. Wanataka mahali pakubwa. Wanakunyonga. Wanakunyonga. Kwa hivyo ukiangalia nyumba yako kama kuna nafasi kubwa, enda uweke Biblia hapa. Hapa kuna watu wananyongangwa sababu ulitoka na hiyo nyumbani. Amen. Mahali watu huwa wanapigania si mahali kuna vitu. Utapata mtu ametoa hii na ametoa hii, kumekuwa ni uwanja. Amen. Na hivyo ukiona nyumba iko namna hiyo, iko na space kubwa, usifurahie sana. Angalia ni nini inafanyikanga hapo hapo. Unanyongwa usiku, unaamuka kama unakimbia nje, unasikia huwezi toka nje, unachukua kalai, alafu unakaa kwa kitanda. Kweli ni nini hiyo imekuwa hapa? Ni nini? Unashtuka. Kuna watu unyongwa, lakini ukimwamini Bwana hizo kazi zitaisha. Amen. Utaona kazi yako ile Mungu amekupatia, utaona maisha mema. Amen. Nataka tusimame. Tukisimama, mwingine mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe, kuna mwingine mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Oh, hakuna mwingine mwenye. Inua sauti yako mwambie Bwana, hakuna mwingine naweza akasamea maisha yangu mahali imefikia ni wewe Jehova. Wewe Bwana unaweza. Wewe Bwana unaweza. Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe, hakuna mwingine mwenye uwezo kama Kuna kazi uliua, kuna kitu ambao uliua. Ndiye Bwana akusaidie na kusamehe. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Yesu kama wewe. Oh, hakuna mwingine mwenye huruma kama wewe. Hakuna mwingine mwenye huruma kama wewe. Baba, wewe Bwana. Kuna barua imeandikwa sasa. Kuna barua imeandikwa. Laita ameongea. Lakini naomba Bwana ukasamehe watumishi wako. Naomba Bwana ukawasamehe Jehova. Magonjwa ambayo hayatapona Jehova ukaponye sasa. Kile ambacho Jehova umetamka kwa kinywa chako Jehova, naomba ukakiondoe kwa watu wako Jehova. Wanaweza wakabadilika, wanaweza wakawa watu wa maana kwako. Naomba Bwana neema yako na nguvu zako zikashuka mahali hapa Bwana za msamaha, maana Jehova unaweza. Oh Lord Jesus, inawezekana Jehova, wasamehe watu wako, wainue watu wako leo, uwakubali tena. Lord Jesus, unaweza, unaweza Jehova. Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama. Kuna mtu anajihurumia sana kwa ile huduma aliua kama chola, lakini naona vitu za watu zikichukuliwa, kile ulikuwa nacho kikiondoka, kile ulikuwa nacho kikiondoka, lakini simwambie Bwana kabla achukue simu muongeleshe, siuombe sasa, simwambie Bwana, simwambie Bwana, simwambie Jehova. Oh, hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Hakuna mwingine mwenye uwezo kama wewe. Tukiwa katika hiyo hali, unaweza kuwa kuna kazi ulipewa lakini haukuifanya vizuri, basi uliua. Bwana akaandika barua, nasema barua imewekwa katika mikono yako. Jihurumie na umwambie Bwana, kabla barua ipitishwe, naomba msamaha, naomba msamaha. Tukiwa katika hiyo hali, tukiwa katika hiyo hali, njoo Umetangazwa ambao hauna tiba. Jola utakupa tu kwa uchungu. Jola kile kimebaki kinachukuliwa. Jola hautapata nafasi katika ufalme wa Mungu. Nafasi nimepeana ya mtu ambaye amesema mimi ni mmoja, nimepewa kazi katika madhabahu, lakini nimeichukua ni kama si kazi. That's why natumika vibaya kuzimu. That's why akili yangu haiko hapa. Na mimi nataka kuomba na mtu ambaye anasema ni mimi mmoja, niko kwa laini na maeneo ya Njola, nimeua sana, nimeua unduma, nimeua wachungaji, nimeua vitu mingi. Nafasi hiyo ni yako. Kabla barua hii iachiliwe ianguke kwa nyumba za kwenu, kuna nafasi ya kuongelesha Mungu, umwambie hakukuwa kupenda kwangu, sababu kazi hii ulinipatia already mimi mwenyewe niliachana nayo. Kama nilikuwa mtu wa kutoa fungu la 10, niliacha hiyo basi. Basi ni kazi ambayo ulinipatia. Baada ya kunipatia kazi nzuri, nilisahau na wewe. And that's why challenge hii ikitoka, hii ingine inakuja. Ugonjwa ambao hautapona kwa maisha yako, ugonjwa ambao hautapona. Nasema ni ugonjwa ambao hautapona. Kuna vitu umeua mwenyewe unazielewa, lakini kabla Elijah barua hii ameandika ikuwe approved, unaweza kuongea na Mungu, umwambie Jehova, ni mimi mmoja nimedharau ibada na nimesikia maushuhuda, nimedharau ibada lakini mateso napitia. Naomba leo Jehova ukanisamehe, kabla ya kuchukua watoto wangu, kabla ya kuchukua mke, kabla ya kuchukua mzee, kabla ya kuchukua kazi zangu. Nataka kuomba na hawa watu. Chukua hatua, songa tu hapa mbele. Kuna kitu wewe uliua, unaona hakiko sawa. Kuna kazi mwenyewe ulipanga kufanya kanisani, lakini sasa mwenyewe uliacha. Wako wapi hao watu? Barua ikienda, usikuje kunilaumu because I know what I'm saying. Barua ikienda itaanguka kwako, either ianguke kazini, either ianguke wherever you, mahali tu popote. Na kuletea ujumbe ambao uko na uhai sana. Mimi mwenyewe nilisikia kulia, nikaambiwa kuna watu waliachilia kazi yangu na kuna hatari ya kuacha kazi. Something is wrong. Kuna hatari ya kuacha kazi. That is what the message says. Na kwa sababu Njola mumeacha kazi yako na kuletea ugonjwa wa matumbo, hautapona. You die in pain. Kuna mtu ulipata ujumbe wangu miaka imepita ama hivi juzi na ukaijinoa, nikikualika tu mahali, you was the first person kuangalia na kusoma na kusema mimi nitakuwa mtu wa kwanza kusema sijaipata hii. Bado kuja mbele, kuna kitu imepangwa. Ulipata ujumbe ukapuuza tu, lakini maujumbe nimekupatia kadhaa, lakini kuna ule unakumbuka. Mtu mwenye hana kazi asonge mbele ya hawa. Nataka laini mbili. You want a job, nataka kazi, simama kwa hii laini, simama kwa hii laini. Nakupatia kazi leo na hakuna mtu utapishana na yeye, hakuna. Pastor huyu anauza watoto wangu, mahali unanipata, tuanze kazi.
Nausa watoto wangu, najua mnaniona, mnanipata, mwende kwa mizimu ya kwenu. Kuna vitu zimekuwa kwa shida kisumbua maisha. Joram alikufa tu na shida ikawa mbaya kwake. He died in a pain. Usikubali kwenda hivyo tu. Naomba usikubali kwenda hivyo. Utakuwa mtu wa kwanza, utakutana na mchungaji huyu, na wakati mwingine hutanipata. Nataka kama barua hii haijapitishwa, tuongee na Mungu kwanza, na kama imepitishwa tuombe msamaha, na Bwana anaweza akakusamehe kwa njia ya kuinua mikono, mwambie Bwana nitarudi, na usimdanganye Bwana. Lakini kuna mtu anang'ang'ana na kutoka mahali alipo. Unaona mahali umekaa na kuna vitu mbaya unasielewa, sitazidi kukaa vile umekaa, hakuna siku zitatoka. Until the time utakuja kusema Bwana ni wewe Mungu. Miaka 7 Nebukadneza akawa kwa msitu. One day aliinua macho yake juu akasema wewe ni Bwana. Sauti hii ya Bwana ikuponye. Sauti hii ya Bwana ikupee kazi. Milango hii ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Vizuizi vyote zile zimekuwa kwa njia zako na wale wamekuusa, naongea na wale ambao wamekuusa, hiyo miaka yote ukateseka, kwa jina la Yesu Kristo, kile walikuwekea kwa miguu yako, wakaweka kwa mikono, mahali waliweka, nitatoa leo mwenyewe na warudishia leo kwa jina la Yesu. Safari itakuwa sawa. Kazi ambayo Mungu amekupatia usidharau. Bahasha zimejaa hapa, lakini hakuna watu wa kazi hiyo. Madhabahu imekuwa ni chafu, hakuna watu kama hao. Joram, vitu zako zinaenda. Joram, everything itatoka kwa mikono yako. Inua mikono yako juu. Jiombee kwanza mwenyewe utakapokuwa ukiinua mikono. Ambia Bwana, niunganishe na mchungaji wa leo, Elijah wa leo, niunganishe na yeye. Angalau niingie kwa moyo wako, nipe moyo wako basi. Naona nguvu za giza zinatoweka na kwenda. Waliotaka kukuangamiza ndio hao wanatoka. Naona watu wakifunguliwa. Kuna nguvu za Bwana mahali hapa tu, na hiyo ilikataa kwenda, inaenda leo. Joram, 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 nasema Joram, vitu zako zinaondoka, lakini nimekuja kama Elijah niseme na kurudishia mali yako. Joram, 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 mkubali Jehova sasa. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Yako mahali ulipo na uinue mikono yako sasa. Bwana amekuja hapa na peana kazi, na peana kazi na barua hiyo kukuondolea kwa maisha yako. Unaweza. Natamka maneno ya baraka na kulegeshea amani na mali yako kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, pokea kazi yako. Kile ambacho uliua Bwana akaweze tena kukusamea dhambi na makosa. Inawezekana leo Bwana amefungua ukurasa mpya. Kwa imani ambayo uko nayo, milango imefunguka kwa jina la Yesu. Naleta maji ya uzima, hakuna kukauka tena kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Neema ambayo inatosha kwa Jehova Shammah. Nimefungua kazi yako tena, nimefungua kazi yako tena. Kila madhabahu yote alifunga njia zako kwa jina la Yesu Kristo nayakemea. Wamama wazee waliochukua pesa yako, wamama wazee waliochukua pesa yako, na wakemea kwa jina la Yesu Kristo, waangushwe chini. Malaika wanapigana, wanapigana, wanapigana na wao kwa jina la Yesu Kristo. Masomo yako yaliyochukuliwa, nimekulegeshea amani ya masomo yako, nimeregesha kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jehova Shammah akakusaidia, akakutetee kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahangaiko, kila mahangaiko na mateso yoyote aliyechukua ibada zako, chochote ambacho kiliuliwa kutoka kwako, kwa jina la Yesu Kristo, nasema kila madhabahu yote ikaachilie, ikaachilie, ikaachilie mwili wako, ikaachilie, ikaachilie, ikaachilie sasa hivi. Naona malaika, naona malaika, naona malaika wa Mungu, naona malaika wa Mungu anakutetea, naona malaika wa Mungu anakutetea. Hautarudi kuwa vile ulivyokuwa. Wale walikuwa wanakutesa wanaangamizwa wao wenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Receive new anointing, receive new anointing kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila mipango yote ambayo imewekwa kwa milango na milima ya kila aina. Bwana anashughulikia maisha yako, haitabaki tena milima ya kukusumbua. Milima hiyo inang'oka, milima hiyo inatolewa, milima hiyo Bwana anapambana nayo. Malaika, malaika wa Bwana wanashuka kupigana, wanashuka kupigana. Na kwa jina la Yesu Kristo nimebariki maisha yako, nimekuregeshea hii barua haitaanguka kwako tena kwa jina la Yesu Kristo. Mali yako itaondoka. Bwana amekuhurumia, Bwana anakuhurumia sasa, Bwana anakuponya. Magonjwa yale yametajwa yenye hayana tiba, mimi nakutibu sasa kwa jina la Yesu. Naweka dawa kutoka kwa uso wako na kwa mwili wako, pokea hiyo sasa, maana ni ya kwako. In Jesus mighty name. Bwana naye akakutetee, Bwana naye akabariki maisha yako. Chochote kile kimekuzuilia kwa njia, nasema kimeondolewa, nasema kimeondolewa. Mwamini Mungu, mwamini huyu Mungu, mwamini huyu Mungu, mwamini huyu Mungu. Madhabahu hiyo inatolewa na kwenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu ya nyumbani, naona kuna wamama na wazee walichukua pesa yako, wakachukua manguo yako, na mimi nawaona kwa mbali. Na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waanze kutoweka na kwenda, waanze kutoweka na kwenda, na watuma baharini kwa jina la Yesu. Wote wanapigwa, wote wanapigwa, wote wanapigwa, wote wanapigwa. Hao wanatoka kwa maisha yako, hao wanaondolewa. Leo ni leo, nasema hawatabaki kwako. Nasema nawatupia moto, nawatupia moto, nawatupia moto, nawatupia moto kwa jina la Yesu Kristo. Waliochukua kazi yako, ndio hao, ndio hao, wanavunjwa, wanavunjwa, wanavunjwa. Kila madhabahu inavunjika kwa jina la Yesu. Madhabahu inavunjika, milango ndio hiyo inafunguka kwa jina la Yesu. Milango ya kazi njema, milango ya kazi njema, milango ya kazi njema, nasema hiyo inakuja. Oh my God and my Father, oh My God and my Father. Hao wanakatalia, hao wanakatalia kwako. Nasema kwa jina la Yesu, natuma moto kwa tumbo yako, kwa tumbo yako, kwa tumbo yako, kwa tumbo yako. Nakausha magonjwa na uchawi kwa jina la Yesu. Bwana akakuweke huru tena, kazi yako kapokee kuanzia leo. The mighty name of Jesus. Kila roho ambayo imesimama kwa maisha yako, na kila wakati ukijaribu wanasonga mbele, wanapanga maisha yako. Mimi nasema kuanzia sasa hivi nimekamata kila hatua zote, mishale ya kila aina, kile ambacho kiliondolewa kwako. Jolam, Jolam, Jolam nakuelekeshia, Jolam nakuelekeshia, Jolam nakuelekeshia. Hao walichukua wakakuletea mambo mabaya kwa maisha yako. Nimekamata sasa, nimekamata hizi roho kwa jina la Yesu, nakamata, nimezikamata. Barua hii haitakuwa approved kwa maisha yako. Haya Bwana, basi aanze kupigana, aanze kupigana, aanze kupigana, aanze kupigana, aanze kupigana. Nimewachukua leo na waweka chini ya miguu yangu, na waweka chini ya miguu yangu. Wameanza kutoweka, wameanza kutoweka kwa miguu yako. Uchawi unaondoka, nyoka za kila aina, nyoka, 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 come out, come out, come out, come out, come out, Jesus mighty name. Naongelesha madhabahu, naongelesha haya madhabahu, naongelesha haya madhabahu yamekukosesha mali, yaanze kutoweka. Achilia maisha ya huyu, achilia maisha ya huyu kwa jina la Yesu. Nimekupatia kazi. Mahali unaenda, unaenda kupendwa. Mahali unaenda, unaenda kupokea kazi yako. Milango imefunguka kwa jina la Yesu. Jesus mighty name. Lord Jesus, there is power. Kuna muujiza wako, kuna muujiza wa nchi za mbali, kuna muujiza unakuja. Lord Jesus, Lord Jesus, maisha imeanza kubadilika, maisha imeanza kubadilika. Wameanza kutoa vifungo zile waliweka, wameanza kutoa, wameanza kutoa, wameanza kutoa vifungo kwa jina la Yesu. Anza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Neema inashuka, kibali chako kimeingiana, kule unakokwenda utakubalika. Kazi njema inakuja, maisha mema na ametabiri kwako. Bwana leo amekupatia kazi, itakuwa ya baraka kwa maisha yako na kwa watu wengi. Jesus mighty name. Naondoa madhabahu ya zamani na hivi karibuni, kila madhabahu ambayo imesimama juu ya maisha yako naiondoa sasa. Bwana kaleta amani. Nimekuzingira na moto, nimekufunika na damu ya Yesu. Kile ambacho kinafuatana na maisha yako, cholao, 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 mambo yako yote ambayo yalikuwa yameondoka yamerudishwa tena. Mpende Bwana, mpende Bwana na mtumikie Jehova. Maisha yako nimerudisha tena upya. Kuanzia leo Bwana Yesu Kristo ndiye atakuwa mtetezi wa maisha yako. Kuanzia leo, kila roho ambayo imekwama na kuua maisha yako, na kwa jina la Yesu Kristo natabiri leo kwa maisha yako, nimekufungulia kurasa mpya, na barua ambayo Elijah ameandika haitaanguka kwa maisha yako. Pokea neema mpya na kazi njema ikafanyike katika madhabahu yako. In Jesus mighty name. Father, I thank you. Vizuizi vyote, every kind of secrets zile ambazo zimejificha, Bwana leo akanene kwa maisha yako. Bwana leo akanene kwa maisha yako. Bwana leo akanene kwa maisha yako. Wale walichukua kazi na bidii yako na wapokonya sasa na kukurudishia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kazi mpya ya baraka ambayo itakusaidia na kusaidia watu wengi Imerudishwa kwako. Ugonjwa ambao hauna tiba hautakuja kwako. Mpende Yesu.
Hujawahi
Thank you Jesus.
jemedari, unaweza Bwana,
Masomo yako na bidii yako ilikuwa ya kwenda ng'ambo, lakini milango ilifungwa.
unaweza, unaweza,
Kuna vitu uliua katika huduma ya Mungu.
unaweza,
Nasikia kuna vitu uliua.
unaweza,
Hivyo ndivyo kibali kikafungwa na usikuje kuona kesho yako.
unaweza, unaweza,
Lakini nakuombea kwa Bwana, waliofunga wafungue, waliofunga wafungue, waliokamata anga zako waachilie sasa maisha yako,
unaweza, mwenye ahadi ni wewe,
waachilie sasa watu hao, waachilie maisha yako, na kukutanisha na wasungu, na kukutanisha na watu wakubwa.
mwenye hasira wasamehe,
Kifungo kinaondoka, kifungo kimeisha, kifungo kimeisha.
unaweza, unaweza Bwana,
Mwamini Bwana, maana kila kitu yote imechukuliwa kutoka kwako,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
lakini nakulegeshea amani, nakulegeshea amani
unaweza Bwana, unaweza,
kazi yako, na kutabiria kwenda nchi za mbali. In Jesus' mighty name.
unaweza Bwana, unaweza,
Father, I thank you. Chochote kile kiliuliwa katika huduma,
unaweza,
barua hii imekuja isikuwe ya kuangamiza huyu dada, lakini kwa jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai, madhabahu ambayo ni ya kuua nimeyaua sasa kwa jina la Yesu.
unaweza, unaweza Bwana, jemedari, mfalme niwe, timiza ahadi, ni wewe Jehova, unajibu,
Nimeua kila madhabahu, nimeua kila ngano mbaya, nimeua kila ngano mbaya. Naona madhabahu ya kuzimu ikitoka na kwenda, naona watu wa Illuminati wakitoka na kwenda.
wewe Jehova, unaweza, unaweza,
Yesu anakuweka huru sasa, Bwana anakuweka huru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ambazo si za kawaida zinashuka juu yako, nguvu za ukombozi, nguvu za ukombozi, nguvu za ukombozi, nguvu za ukombozi zinakomboa wewe na jamii yako, na jamii yako, na jamii yako.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
Milango imefunguka, milango imefunguka. Kibali chako na kulegeshea in Jesus.
unaweza, unaweza Bwana, timiza ahadi, unaweza Bwana, ulisimamisha jua, ni uwezo wako, uliyesamea, ni wewe Jehova, unaweza,
Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I thank you. Muondolee huyu dada kesi zote mbaya na muombee akapate amani toka kwako. Kesi mbaya, mambo ya kuzimu yote, Bwana wa mabwana, nimeilani katika jina lako. Mbariki na ubariki mtoto wake Bwana, kuanzia sasa kazi ya mikono yake kaibariki.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Jesus mighty name. Na kuregeshea amani na mali yako.
unaweza Bwana, unaweza,
Thank you Jesus. Unaweza Bwana wa mabwana. Nimekuja kinyume na kila maroho yote ya kuua.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Nimekuja kinyume na kila nguvu zote za giza. Utawala wa giza umeondolewa kwako. Na kabla barua kuwa approved, Bwana amekuhifadhi kwamba utatumika
unaweza,
na atakutetea.
unaweza kweli, unaweza,
Nimebariki jamii yako na kazi ya mikono yako. In Jesus mighty name. Inawezekana.
unaweza Bwana.
Mtumishi wako kasimame na yeye Jehova. Kile ambacho kilikuwa kimeondolewa na kile Bwana ulikuwa umekusudia kuondoa, kubali Bwana maombi ya leo, ukamsamehe dhambi na makosa, maana siku ya leo kuna njia ataiendea, si King Ahab, lakini njia ya kukutafuta. Namregeshea amani na mali yake, namregeshea amani na kazi yake ya nyumba. I bless you kule unakokwenda, ukamuone Mungu. In Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Simama na miguu yako. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Inua sauti yako, mwambie Bwana, wewe ni Mungu wa neema, umenisamehe. Ni wa huruma, huyu Yesu ni wa huruma kubwa. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Hey. Shuka chini sasa kwa magoti yako. Barua hiyo mwambie Bwana, nikitamatisha sasa injili hii ya leo, barua hii isianguke kwa watoto wangu, isianguke kwa kazi yangu, isianguke mahali popote. Ugonjwa ambao hauna tiba usiingie kwa mwili wangu. Mwambie Bwana, nimeshuka chini Bwana, kwa sababu nataka Bwana ukuwe mtawala wa maisha yangu. Nimeshuka chini, nimeshuka chini Jehova. Wewe jiombee, ombea mzee wako, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea mchungaji wako, ombea mtu mahali, ombea dada yako mahali, ombea wazazi nyumbani. Nasikia kuna vitu za watu, mambo ya brother ambaye alikuwa ni mwaminifu sana, lakini kuna vitu zimeondolewa kwake. Nasikia machozi sana. Wewe omba tu, kwa sababu barua hii Mungu amesema niende nikaambie watu, kuna barua imeandikwa. Mungu hakuwa na furaha na watu. Mungu hakuwa na furaha na watu. Mungu hakuwa na furaha na watu. Na mimi nasema Mungu hakuwa na furaha na watu. Mimi nasema Mungu hakuwa na furaha. Mimi naona kazi ambayo ulikuwa unategemea, ati hiyo kazi Bwana anasema itapewa mtu mwingine tu. Naona kazi ikienda. Mlilie Bwana, mwambie kabla na wakati, Bwana, mimi naomba msamaha. Mtu alikuja, mwanamke alikuwa na shida, maisha yake ilikuwa imechukuliwa, lakini akakuja vile umeshuka chini, akashuka katika miguu ya Yesu, akamwambia Bwana nisamehe, maana kazi yangu imechukuliwa, maisha yangu imechukuliwa. Mwanamke huyu akaja na akawa machozi yake ilikuwa inamiminika katika miguu ya Yesu. Mahali umeinama chini kwa macho yako ya kiroho, ona miguu ya Yesu, ona miguu ya Yesu, na machozi yako ikianguka katika miguu ya Yesu, mwambie Bwana nisamehe, na mimi sitarudi kwa hii shida. Jiombee, jiconnect na madhabahu tena, jiconnect na madhabahu tena. Mlilie Yesu, mwambie Bwana kile ambacho kimechukuliwa. Ombea hata kanisa, kuna watu wameuzwa na sikupenda kwao, waombee, waitishe kwa madhabahu. Kuna watu, kuna watu, kuna watu, kuna watu leo, kuna watu Mungu atawasaidia, kuna watu Mungu atawasaidia, kuna watu Mungu atawasaidia. Naona nyota za wengi zikiondoka, nafasi ambayo ulikuwa unakaa katika kanisa ya Mountain, ati unachukuliwa unatolewa nje na mtu mwingine akuje kukaa na yeye abarikiwe, na wewe uende ukateseke. Mimi nimekataa hiyo roho, nimekataa hiyo roho. Watoto wangu Bwana, mimi nawaombea kazi zao Bwana zikadumu, Na kama ni makosa ilifanyika, Bwana wasamehe, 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 Bwana wasamehe. Joram, Joram umesamehewa, Joram umesamehewa, Bwana wasamehe. Kuna wale wameenda mbali, wameenda mbali na mimi, wameenda mbali na mimi. Sikupenda kwao, sikupenda kwao, ni kwa sababu kuna roho iliingia ambayo ilimuingia Joram. Na waita wote mahali walipo, na waita kule muliuzwa. Akujeni sasa, kujeni sasa, kujeni na waita, kujeni na waita, na wakaribisha kwa nyumba, nimewakaribisha tena. Kujeni, kujeni, au kwa kupenda kwenu. Oh my God and my Father, my God, my Father. Elijah amesimama hapa. Elijah, Elijah, rudi na barua yako. Elijah, rudi na barua yako. Elijah, tupatie muda. Elijah, tupatie muda. Elijah, mtumishi wa Mungu, tupatie muda. Elijah, Elijah, mulumie Joram. Elijah, mulumie Joram. Mulumie Joram. Mulumie Joram. Mulumie Joram. Mulumie Joram. Mulumie Joram. Ugonjwa huu mmesema ukiwa na Mungu mponye Jehova, asiende kuungua kwa hasira, asiende kuteseka. Oh my God, inawezekana. Oh my God and my Father, unaweza Bwana. Jesus, you are the Lord. Naomba msamaha kwa watoto hao. Kuna kitu ilifanyika hawakujua, lakini umekasirika tu. Wengine wameuswa, wametoka katika madhabahu yao. Nipatie moyo wa kuwasamehea Jehova. My God, simama na miguu yako sasa, simama na miguu yako. Nafasi moja napeana hapa. Kuna kitu, sikia nikwambie, mtu ambaye alikuwa kazini ataenda kuambiwa kazi imeisha. Utasimama kwa mlango uambiwe hatutafanya kazi na wewe, na mwingine atapewa, sababu kuna kitu uliua tu. Wacha kazi, kuna kitu itakuja yenye haitatoka. Mgonjwa si wa kupona. Sijui kama watu wananipata vizuri ama wale wako nje. Mtu mmoja aliniambia, nimekuja na dhabihu hii, nilisikia ukihubiri nikiwa pale na sikutaka kuingia, nikaogopa. Kuna dhabihu ambao wewe mwenyewe utajitolea na haitakuwa ile tunatoanga. Mwambie Bwana, mimi sitaki barua hiyo ikuje kwangu, sababu mimi mtu akitoka hapa naletewa mtu mwingine. Kazi hii si yangu mimi. Ukitoka unasema kanisa wache ianguke, hiyo siku naenda wawili wanaandaliwa wamekuja, na sitasimama hapa nihubirie viti. Lakini kuna kitu unang'ang'ana, mimi sijui kwenu, lakini nahurumia maisha ya mtu. Kuna watu wataongea kwa simu hii, nimefanyiwa hivi na kumekuwa hivi, niko hapa na nitabaki hapa. Ukienda nitakuombea. Hata wale nimesimamisha kazi, nasikia Mungu ameniambia niachane na wao, niwapatie muda tena. Kuna dhabihu yako utatoa sababu ya wewe mwenyewe, your sacrifice.
Na hii dhabihu itakuzungumzia the whole of the week. Nikiwa hapa nitakuwa na wewe. Mambo mengine ni kutoa dhabihu. Joram hakutaka kujua hiyo, na ndio naona alizikwa na hakuna mtu alimpenda. Tukiwa kabla twende kutoa zaka zetu, ukiwa na dhabihu ya hiyo jambo ulikuwa umeombea, kama ni jambo kubwa, sababu mimi sijui, uweke hapa kwa Biblia hiyo mahali tulikuwa tunasoma, haijalishi iko namna gani. Na ukiweka unipatie siku 3 leo, hiyo kitu kama itaenda. Nimeamua kufanyia kazi hata kama ulimwacha Mungu. Kuna watu wako na namba yangu hii, unaweza ukatumia, si ile ya kawaida. Na sitaki nisikie kuna mtoto wangu amepotea. Kuna wakati na kuna watoto wameuzwa hapa. Ule pastor anasema anawatafuta, lakini kuna pastor Mkamba. Na ni mimi. Hakuna mahali tena. Tapambana na yeye. Kama ni wa Mungu atabaki kuwa wa Mungu, na kama si wa Mungu nitafunga hiyo kanisa. Hiyo nafasi imepea mtu kama huyo. Fungua roho yako uone mbele. Amen. Na kile kingine niachie kwa madhabahu. Unaweza kuwa na dhabihu na watu watembei na pesa kwa mfuko, simu iko hapa. Kuna mtu ana pesa yake ya dhabihu hiyo umeombea, weka hapa. Niko na maji, niko na mafuta, niko na Biblia na niko na communication. Amen. Nafasi hiyo ni ya mtu kama huyo, na tutaenda kuomba na twende. Tarehe 8 ndio tutakuwa na program zingine ambazo si za kawaida, lakini nafasi na kupatia ni ya mtu ambaye amenipata kutoka mwanzo mpaka mahali tumefikia. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Na kama kuna kitu pengine uliua, kuna kitu uliua, unaambia Bwana nisamehe. Hautaenda kuongea kwa nyumba ukilia. Utaweka hapo tulikuwa tunasoma, na Joram ataonekana amenyenyekea. Utaenda nyumbani, nitakuachilia uende, mimi nitabaki hapa tu. Lakini kuna siku utakumbuka the man of God. Kuna siku utasema huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. One day, na hawatapigana na wewe wakushinde. You can use my mobile number. Kuna kitu nataka nikutoe hapo, lakini most of time unaweza ukaona ni mchezo tu. Pastor huyu amekuwa mragai, kila siku anatuitisha pesa. Joram, the spirit of Joram. Jifungue mwenyewe ama ujilaani mwenyewe. Mambo ni mawili na njia ni mbili: kujilaani mwenyewe na kujifungua mwenyewe. Yesu Kristo anaweza. Nataka kukuachilia uende tu, na mimi nitabaki na hao wamevunja hayo madhabahu. Nitakuombea. I know you. Nitakuombea. Kuna siku utakuja hapo useme kama ule msichana, ilikuwa wakati wa Na ndio kulifanyika hivi. Tuamini pamoja na tuombe. Inua tu mkono wako, na huo mkono umeshikiliwa na malaika juu mbinguni, ukombozi ukishuka kwako. Baba, nakushukuru ni kwa sababu kuna watu umeenda kuwakomboa, na Joram ambaye yeye mwenyewe hakutaka kurudi kwako umemuua na uchungu sana. Watu hawakumpenda, ameondoka tu na hakusikwa mahali alikuwa anastahili kwa wafalme, lakini alisikwa kwingine, maana hukumpenda. Joram alikataana na wewe. Joram aliua ndugu zake, lakini ukaandika barua ukasema kama vile alifanya hivyo ndivyo utamfanya. Na Joram akaaga in a great pain. Hapa kuna mtu amekatana na hiyo. Na Bwana, naona Elisha na Elijah wamesimama hapa, lakini wamekosa mtu wa kupewa ile barua. Naomba warudi nayo. Watu wako Bwana wanaenda kubadilika. Watu wako watafanya kazi yako. Wasamehe dhambi na makosa. Wale ambao wamevunja madhabahu hayo, Mungu uishie milele, usiwasahau. Usiku huu nitakapokuwa hapa, hizo siku zote, hudumia mtu mahali, fungulia mtu mlango. Nikiwa hapa Bwana, nisikie maushuhuda. Mchungaji, nimepata kile nilikuwa naomba. Bwana, nitakuwa nakurudishia shukrani. Ni wakati wa kuwatuma kwa milango mikubwa ya kupendwa katika maofisi tofauti tofauti, wakapate kazi nzuri, wakabarikiwe na wewe, ukawainue wale ambao wanahitaji promotion. Nimewainua leo kwa jina lako Yesu Kristo. Na kule ambao kuna Joram, kule wanafanya kazi, na kuna watu kule Bwana hawaendanishi na wewe. Nimefunga milango hiyo ndio watoto wao wapate njia. In Jesus mighty name we pray. Amen.